Mimi nachagua chama kwa sababu nikisoma ile ilani ya chama kwamba wanasema labda tutafanya hichi, na nikiangalia labda kulikuwa na mapungufu, kulikuwa na shida hizi, wale walioko madarakani labda hawakufanya hicho, mimi moja kwa moja naenda kuchagua hicho chama kulingana na ilani yao.
Binafsi nachagua mtu kwa sababu ninaangalia utendaji kazi wake kwenye jamii, halafu pia ninaangalia mahusiano yake kati ya huyo mgombea au huyo mwanasiasa na jamii yake inayomzunguka wanasemaje. Halafu pili, ninaangalia utendaji kazi wake na moyo wake wa kujitoa kwenye jamii yake. Je, ana moyo wa huruma au akiingia kwenye uongozi ndo anatusahau?
Kwa upande wangu nikienda kwenye uchaguzi nachagua sera, kwa sababu yule mgombea ambaye akituambia sera zake na sera zake kama zinaleta maendeleo, yale maendeleo yatatutoa katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine, katika kutoka kwenye hali ya umaskini kuja kwenye hali nzuri sana.
Kwangu mimi naangalia sera kwa sababu yani hauwezi ukamchagua mtu tu, yani maana kwenye uongozi kila mtu anakuwa na sera zake. Kwa hiyo unaangalia ni sera zipi ambazo ni za muhimu na ambazo zitaweza kujenga katika uchaguzi wake.